Kwa majina, mimi naitwa Robert Cheretei. Mimi ni mkulima wa PERKERRA Irrigation Scheme ambapo iko under National Irrigation Authority, na hapa ni kijiji ya Kambi Wakulima. So tunafanya kilimo hapa Perkerra ya mbegu ya mahindi ambayo ni Kenya Seed, lakini hapa awali tulipata seed breeders wengine kama vile Monsanto na kampuni kama naitwa nini Olerai na zinginezo, lakini sana sana ile tunapiga Kenya Seed zaidi kwa sababu hiyo ndio walituanzishia kilimo chetu cha mbegu. Vile vile tunapanda kilimo ya paipai alternative, tunapanda pawpaws, tunapanda tomatoes na tunapanda the whole of horticulture. Hiyo ndio inatusaidia wakati wa off season. Wakati hatupandi mbegu, tunapanda hizi vitu zingine kama surpluses off season, hata green grams. So tunashukuru sana kwa hayo seed breeders kwa kutuletea hizo mbegu. Hiyo ndio inatusustain kama wakulima. Changamoto ambazo tuko nazo so far ni changamoto za cost of production. Cost of production katika shamba chetu ya Perkerra imekuwa too high, ambapo seed breeders wenyewe angekuwa suppose watuongezee price ya mbegu. Ukiangalia cost of production of Kenya Seed maize inaenda mpaka shilingi 75,000, na ukipata kilo 1,000 kwa shilingi 80, unaona unafanya kazi ya hasara kwa mwaka moja. So tungeomba all seed breeders waweze kutuongezea price ya mbegu ili tuweze hata sisi tufaidike. Vile vile kuna mambo na bei. Unakuta bei tunaambiwa ni 80 per kilo, lakini inakaa 1 year. Ambapo tungeomba, that's the most challenge ambayo tunapitia. Tungeomba pia au seed breeders waweze kutulipa kwa haraka ili hata nasi tupate faida na watoto wetu waweze kwenda shule na tuanzishe kazi zingine. So that is the only challenge ambayo na direct kwa seed breeders waweze kutusaidia. Challenge ambayo tuko nazo hapa, tunalima shamba 2,000 na maji ni chache. Challenge ile tuko naye ni challenge ya maji.
Unamaanisha 2000 acres.
2000 acres. We have 2000 acres that is on now, but our challenge that we are getting is about water. Water iko shortage, ambapo tungeomba serikali kuu, serikali ya county waweze kuzingatia kama tunaweza pata ile dam inaitwa Rada Dam iundwe hiyo Rada Dam ili isaidie wakulima. Vile vile hata hii maji ya Lake Baringo kama itawezekana ivutwe ikuje the upper part, tungeshukuru sana ili tuweze to target 5000 acres ambaye haifanyi kazi. So that's our most challenge. Challenge ingine ni mambo ya hizi madudu. Kwa mambo ya horticulture tuna face a lot of challenges because of hizi dudu ya mimea. Ukiangalia saa hizi paipai, tuko na magonjwa ya paipai saa hizi, na mpaka sasa hatujapata wataalamu ya kutujulisha hii paipai hii ugonjwa ni aina gani. So tungeomba wale the authorities wanaelewa hii kazi waweze kuja na wafanye research, watueleze hii ugonjwa ni gani na madawa ni gani. Vile vile soko pia ya horticulture imekuwa nadra, imekuwa kazi. Soko imekuwa challenge. Ukiona pawpaws kama hapa tunauza 20 bob, ambapo tungekuwa na factory, tuko na factory inalala bure hapa kama ilikuwa Kenya Wine Agencies kitambo. Tungeomba our government aweze kurevive na watutafutie soko ili tuweze to revive hiyo factory. Tusikose kumwaga vitu yetu, tunamwaga nyanya, tunamwaga pawpaw na vile vile tunamwaga hata vitunguu. So tungeomba serikali kuu wazingatie, wasaidie mkulima, wasiseme tu ukulima ni uti wa mgongo, ila hali mkulima anasuffer. Ukiangalia saizi serikali wanasema wamefanya subsidy ya mbolea. Kweli wamefanya subsidy, tunashukuru, lakini ukiangalia the cost of production kwa shamba imekuwa high, na ukiuza hiyo mahindi sai it was 6000, by now inaelekea 3000. So huyu serikali anatusaidia kwa njia ingine, lakini tunanyoroshwa.
Kwa njia ingine. So ningeomba serikali kama ni subsidy, hata soko mwache isimamie mahali pazuri, isiwe tu subsidy imeenda chini na soko pia inashuka chini, hapo mkulima atakuwa ameumia. Otherwise mimi ningeomba tu serikali aweze kutusaidia kwa mambo ya soko, aweze kutusaidia kwa mambo ya hiyo maji, wafunge hiyo Rada Dam, wapambi maji from Lake Baringo to upwards farms ili tuweze tu irrigate mashamba yetu na itosheleshe sisi. Yeah.
Labda kwa.
Wanasemanga usibebe mayai kwa kikapu moja, unabeba mayai yako kwa kikapu mbili. Ukipanda seed maize hapa ambayo tunaona kama ni hasara, unaweka alternative ya horticulture. Wakati bado unangoja payout pande ile, bado unakulia hii ya horticulture kwa side ingine like pawpaw, nyanya and onions. So ni faida. Yeah.